Natumai hujambo na karibu mtazamaji wa Msuya Online TV kwenye update mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Ni siku nyingine, siku ya tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2025. Tunakutana tena mwanamichezo kupeana update mbalimbali zilizojiri na ambazo zitakwenda kujiri kwenye viwanja tofauti tofauti. Kwa wewe ambaye bado hauja subscribe channel yetu ya Msuya Online TV kwa ajili ya update mbalimbali, basi huu ndio wakati wako wa kwenda kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Siku hii ya leo kama tunavyojua ni mchezo kati ya Azam Football Club dhidi ya Young Africans, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi majira ya saa 1 kamili za usiku. Siku ya hii leo tumekuja na michezo 11 ambayo Azam na Young Africans wamekutana kwa nyakati tofauti tofauti kuanzia mwaka 2020 mpaka mwaka 2025. Na Januari 18 mwaka 2020 Azam FC dhidi ya Young Africans, Azam waliondoka na ushindi wa bao ambalo lilifungwa na Ali Mtoni Sonso ambaye ni mchezaji wa Young Africans alijifunga. Lakini mwaka 2021, lakini Juni 21 mwaka huo huo 2020, Young Africans walitoka sare dhidi ya Azam. Lakini mwaka 2020 Novemba 25 Young Africans aliondoka na ushindi wa bao moja ambalo lilifungwa na Davis Kaseke dakika ya 49. Aprili 6 mwaka 2022 Young Africans aliondoka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya kikosi cha Azam, bao la Azam na Rogers Kola dakika ya 11, lakini mabao ya Young Africans yalifungwa na Shabani Juma pamoja na Fiston Kalala Mayele. Septemba 6 mwaka 2022 Young Africans alicheza na Azam na mchezo ulitamatika kwa sare ya mabao 2-2. Bao la Faisal Salum dakika ya 57 kwa Young Africans na dakika ya 77 ambao aliyafunga Faisal Salum akiwa na Young Africans, lakini Azam bao lake lilifungwa na Daniel Amoah dakika ya 25 na bao lingine lilifungwa na Malikue Ndoye dakika ya 65. Lakini mnamo Disemba 2022 Young Africans aliondoka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya klabu ya Azam ambapo bao la Azam lilifungwa na Abdul Suleiman Sopu dakika ya 27 na dakika ya 47. Lakini kwa upande wa Young Africans Fiston Kalala Mayele dakika ya 31, lakini bao lingine lilifungwa na Stephane Aziz Ki dakika ya 33 na bao la mwisho lilifungwa na Faridi Musa dakika ya 78. Tukahama mwaka 2023 Oktoba 23 Young Africans alicheza na Azam. Young Africans akaondoka na ushindi wa mabao 3-2. Wafungaji wa mabao ya Young Africans alikuwa ni Stephane Aziz Ki aliyefunga goli dakika ya 9, akafunga goli dakika ya 69 na goli lingine la tatu akafunga goli dakika ya 72. Lakini mabao ya Azam yalifungwa na Jibril Sila dakika ya 19 na bao lingine lilifungwa na Prince Dube dakika ya 62. Mnamo Machi 17 mwaka 2024 Young Africans alishuka dimbani dhidi ya klabu ya Azam na Azam waliweza kuondoka na ushindi wa mabao 2-1, na wafungaji waliofunga mabao ya Azam ilikuwa ni Jibril Sila dakika ya 19, lakini bao lingine lilifungwa na Faisal Salum dakika ya 51. Bao la Young Africans lilifungwa na Clement Mzize dakika ya 10. Na mchezo wa mwisho wa Young Africans kabla ya mchezo wa hii leo, Young Africans alipoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Azam ambako bao la Azam lilifungwa na Jibril Sila dakika ya 33. Hizo ndio head to head za Azam pamoja na Young Africans toka mwaka 2020 mpaka mwaka 2025. Je, unadhani mchezo wa leo wa Azam Football Club dhidi ya Young Africans utakuwa ni mchezo wa namna gani? Una uwezo wa kuandika komenti yako hapo chini na sisi tutakuja kuisoma kwenye kipindi kinachofuata. Kwa wewe ambaye bado haujasubscribe YouTube channel yetu ya Msuya Online TV, una uwezo wa kwenda kusubscribe channel yetu, kulike, kushare pamoja na kucomment kwenye video mbalimbali ambazo unaziona. Lakini mimi unaweza ukanipata kwenye mitandao yangu ya kijamii. Kule Instagram natumia msuya_450, Facebook unanipata kwa Ramadhani Msuya. Kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena wakati ujao.